Somo letu jioni ya leo, kwa wale ambao tunaandika, ninaomba uandike kichwa cha somo kinachosema usipuuzie ndoto unayoota, au usipuuzie ndoto unazoota. Tutaongozwa na kitabu cha Mwanzo sura ya 41 kuanzia aya ya kwanza na kuendelea. Tutaongozwa na kitabu kingine tena cha Injili ya Mathayo sura ya 2 aya ya 13 mpaka 15. Usipuuzie ndoto unazoota. Kwenye moja ya nchi za Afrika Mashariki kuna ndugu mmoja alikuwa ananiambia kilichotokea kwenye maisha yake. Kwenye hiyo nchi, huyo ndugu rais alimuita. Rais akamuita akasema, baada ya kukaa na watu wangu wa karibu wamenishauri na mimi nimeridhia kwamba wewe ni mtu muhimu sana kukuteua, na nataka kukuteua kuwa kwenye nafasi ya ngazi za juu serikalini. Nataka kukuteua kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa kwenye hilo taifa. Kwa hiyo tarehe fulani tangazo litatoka. Wakafanya cheers hapo. Basi akamwambia nenda ujiandae. Wakaagana kwa mazingira hayo. Huyu ndugu alitoka kwa furaha sana baada ya kupata hizo taarifa kutoka kwenye kiongozi mkuu wa nchi. Kafurahi sana na akawa anasubiri hiyo siku kwa shauku. Zikiwa zimebaki kama wiki mbili ile tarehe iliyofika ama aliyoambiwa kwamba ata tangazo litatoka na uteuzi wake utakuwa public, akalala usiku akaota ndoto. Ananiambia alilala akaota ndoto akiwa akaona kiti. Sasa kile kiti alichoona akataka akae kwenye kile kiti. Kwenye ndoto hapo, ile anataka akae kwenye kile kiti, kuna mtu akatokea akampush, hakuweza kukaa kwenye kile kiti, akashtuka. Kama kawaida ya baadhi ya watu wakiota ndoto wanajua ni mazingira tu. Ndiyo, ni kweli kwamba kuna ndoto za aina tatu. Kuna ndoto za mazingira, kuna ndoto ya Mungu, kuna ndoto ya shetani pia. Kwa hiyo akaendelea kulala, maisha yakaendelea. Ile tarehe ilipofika, tangazo likatoka. Ile nafasi aliyoambiwa akateuliwa mtu mwingine, yeye akateuliwa kuwa balozi kwenda taifa lingine. Nafasi yake ikawa imetoka. Unajua nini maana ya ndoto? Ndoto ni picha ya kile kinachoendelea kwenye ulimwengu usioweza kuona au kuushika. Ndoto ni picha ya kile kinachoendelea kwenye maisha yako kwenye ulimwengu mwingine, lakini matokeo yanaonekana kwenye ulimwengu uliopo wewe.
Yaani unaonyeshwa kabisa kwamba kwenye picha ya ulimwengu mwingine uko namna hii. Na kama uko namna hiyo kwenye huo ulimwengu mwingine, matokeo yake unayaona au unakutana nayo kwenye ulimwengu uliopo wewe au unaoishi na unaouona. Sasa aliponiambia kwamba niliota hii ndoto na baada ya hiyo scenario nilitafakari kwamba kumbe nilipuuzia. Ina maana pale Mungu alikuwa amempa signal tayari kwamba hii position unayoitafuta kuna watu wanaitafuta wengi kuliko wewe. Kwa hiyo it's like alimpa signal mapema kwamba wake up, hii nafasi usipoilinda inaenda kwingine. Na ni hivyo tu, hata Mungu amewaonesha watu wengi sana kupitia ndoto, lakini wakapuuzia, wakajua ni jambo la kawaida tu. Lakini uhalisia ulipotokea wakaanza kurecall, aha, yes, niliwahi kuota hichi kitu na kweli kimetokea. Usipuuzie kila ndoto, ndilo somo letu la leo. Sasa tusome hiyo Injili ya Mathayo sura ya 2 aya 13 mpaka ile aya ya 15. Nasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Hebu sema ndoto. Akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Kuna neno hapa nimelipenda. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Kumbe kupitia ndoto unaweza ukaangamizwa. Hii ni scenario inayomhusu Yesu. Amezaliwa. Baada ya kuzaliwa, mamajusi wale wataalamu au wanajimu waliona nyota ambayo sio ya kawaida. Kama ambavyo juzi kila mtu alikuwa anaona mwezi ulivyokuwa umebadilika, wengine wakaanza kupiga picha. Sasa hawa mamajusi baada tu ya Yesu kuzaliwa, nyota zilikuwa nyingi sana, lakini kuna nyota ambayo waliiona ambayo sio ya kawaida. Kwa sababu ni wataalamu wa unajimu, wakagundua kwamba hii nyota inaashiria jambo fulani. Hii nyota ni ya kifalme. Tunataka kumtafuta huyu mfalme tujue amezaliwa mahali wapi, nchi gani. Na hao mamajusi, mmoja anatokea Ethiopia, mwingine anatokea huko Asia, si mwingine anatokea wapi. Walikuwa hawafahamiani, lakini walikuwa ni wataalamu wa kujua kabisa hii nyota sio nyota ya kawaida. Kwa hiyo akafunga safari. Wanapofunga safari wanaenda mpaka nchi ambayo Herode alikuwa ni mtawala. Kumbuka hawa ni wageni wametoka kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo lazima wajitambulishe kwa mfalme au kwa mtawala ili wawe na usalama na uhakika wa usalama. Wakafika kwa mfalme wakamwambia, tumeona nyota. Herode alikuwa hana taarifa. Wanafika wanamwambia Herode, tumeona nyota ambayo hii nyota inaashiria ufalme. Herode anashtuka, anasema, he, kumbe kuna nyota. Na yeye akasema, okay, mimi nawapa baraka zote, nendeni mpaka mahali alipozaliwa huyo mfalme. Mtakapotoa zawadi, mkitaka kurudi msipitilize huko huko, rudini kwangu na mimi mje mnipe taarifa, na mimi nikamsalimia huyo mfalme. Kosa moja tu, wale mamajusi walimwambia kwamba tumeona nyota ya kifalme. Maana yake ni kwamba Herode baada ya kusikia tu hilo neno mfalme, akahofia utawala wake. Akasema, aha, nimepata mtu ambaye anaweza akanireplace muda wowote ule. Mamajusi wakaenda.
Wanapofika wanamkuta mtoto Yesu amezaliwa, wanatoa zawadi. Na wanapotoa zawadi usiku, na wao wanaonywa kwenye ndoto. Mungu anawaambia msirudie ile njia mlioipita wakati wa kuja kumsalimia huyo mtoto kwenye ndoto. Na hilo halikutosha. Baada ya Herode kuona wale mamajusi hawajarudi kama alivyowapa maagizo, akaingiwa na wasiwasi. Wazo la haraka ikaja, watoto wote kuanzia umri 0 mpaka miaka 2 wauawe. Wale ambao tunawasherehekea tarehe 28 Disemba, watoto mashahidi ambao walimwaga damu kwa ajili ya Kristo. Innocent kabisa. Kwa nini? Yesu anatafutwa. Kwa hiyo baada ya ile amri kutoka, Mungu anamtokea Yosefu kwa njia ya ndoto. Anamwambia sasa, sikiliza, usiku huu huu amka, umchukue mtoto na mama yake, mkimbilie Misri. Kwa nini? Herode anataka kumuua. Alichonifurahisha Yusufu ni kitu kimoja. Hakupuuza alichoambiwa na malaika kwenye ndoto. Aliamka, akafunga safari, akamchukua Bikira Maria, wakaanza safari, wakaenda nchi ya Misri. Akakaa huko. Na baada ya huyu mfalme kufa, pia akatokea kwenye ndoto akamwambia, yule mwamba alishafariki, rudini, kuna usalama. Wakarudi. Yusufu anatufundisha nini? What if kama Yusufu angezembea? Maana Yesu angeuawa. What if kama Yusufu angesema hizi ni ndoto kama ndoto zingine, la kutokea lingetokea. Ndicho ambacho kinatokea kwenye baadhi ya maisha ya watu tulio wengi, kwa sababu hauwezi ukamwekea Mungu mipaka ya kuwasiliana na wewe, kwa sababu ndoto ni lango la kupitisha taarifa, la kufanya mawasiliano kati yako pengine na muumba wako, na wale waliojiconnect huko. Pia ni ndoto, ni mlango kati ya kufanya mawasiliano na viumbe wanavyosadiki kwamba vinawasaidia kwenye maisha ya kwao. Hauwezi ukawa unalala unaota ndoto, unafanya mapenzi na ndugu zako wa damu na mzazi wako na viumbe usivyovifahamu, alafu ukachukulia tu kwamba hili ni jambo la kawaida. Alafu angalia, mara nyingi hata wanawake au na wanaume ambao unakuta wanafanya mapenzi kwa njia ya ndoto, trust me, hawajawahi kuwa na amani kwenye mahusiano waliopo. Ikiwa ameolewa, hana mahusiano mazuri kabisa na mke wake au mume wake. Ikiwa hajaolewa, hao watu huwa ni ngumu sana kuolewa au kuoa. Kwa nini? Kwenye ndoto anaona kabisa kwamba tayari ameoa au ameolewa. Lakini saa ingine mwingine anaamka anachukulia tu poa. Kuna ndugu mmoja ni mfanyabiashara pale Kariakoo. Siku moja alilala akaota ndoto, mtu anamvua nguo akiwa ofisini kwake, anamvua nguo. He? Mwamba akaendelea kulala, akasema si ndoto hizi. Akaendelea kulala. I say, alikuwa na maduka ya maspea karibia Kariakoo nzima. Baada ya miezi 6 alikuwa hana kitu. Ndo akaanza kupambana, akaanza kupambana, akaanza kupambana, akaanza kupambana kwenye sala, kwenye sala, kwenye sala, kwenye sala. Siku moja amelala akaota ndoto, anavishwa kanzu nyeupe kama zile tunazo Wakati wa kusoma masomo au zile alba ambazo wanavaa mapadri. Baada ya hapo kuna watu walikuwa na wadai pesa na wameshindwa kumlipa na pesa nyingi sana, akaanza kumlipa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, akaanza kulipwa. Mimi ninachotaka kukisema hapa ni kwamba sio kila ndoto ni mbaya. Nimetangulia kusema kwamba kuna aina tatu za ndoto. Ndoto ya kwanza ni ndoto ya kimazingira. Hii ndoto ya kisaikolojia. Kwa mfano labda umemaliza chuo, unatafuta ajira, unalala umeota umepata ajira. Inawezekana ni mawazo ya siku nzima unayowaza kwamba Mungu nisaidie nipate kazi. Kweli usiku unapolala yale mawazo yanajichuja. Unawaza kwamba unataka kufungua biashara au kampuni na haujapata mtaji au mambo hayajakaa sawa. Siku nzima umewaza hilo wazo, au jana yake uliwaza hilo wazo, au wiki nzima umekuwa ukiwaza hilo wazo. Ni kweli ukilala na juu unapolala mawazo yanajichuja. Ni kweli ukilala unaweza ukaota kwamba tayari una kampuni. Hiyo itategemeana sasa na mazingira yako, umeshindaje siku nzima. Au ni kweli kuna wale wengine ambao pia huwa wanaangalia movie za kutisha. Siku nzima ameangalia sinema zake zenye movie za kutisha tisha tisha tisha, usiku amelala ameota anatishwa tishwa kweli. Ukiangalia siku nzima aliangalia hayo mapicha picha ya kutisha, au alisoma hadithi za kumtisha tisha tu. Kwa hiyo then usiku amelala mawazo yamejichuja. Hizo ni ndoto za kimazingira na zinaweza zisiwe na athari kabisa. Lakini kuna nyingine unaona kabisa kwamba hii sio ya kawaida. Kuna ile ndoto unaweza ukaota, ukiamka asubuhi unakosa amani siku nzima, au siku huo huo tu baada ya kuiota unaamka unashtuka. Baada ya hapo unakosa amani kabisa. Sasa ngoja niwaambie kitu. Wakati ule ule unapokuwa unaota ndoto, ndio wakati huo huo hilo tendo huwa linafanyika kwenye ule ulimwengu mwingine usioweza kuona. Yaani ni wakati huo huo hicho kitendo ndipo ambapo huwa kinatendeka. Unajua shetani anaweza akapanga siku ya maangamizi yako hata miaka 10 mbele. Yaani mnavyoona kila mtu ana ratiba yake. Kwa mfano mimi ukiniuliza kwamba tarehe fulani nitakuwa wapi, nitakwambia nitakuwa sehemu hii. Anaweza akapanga siku ya maangamizi yako. Hapa katikati ukawa unaenda vizuri tu, lakini ukiwa umelala pengine Mungu akakuonesha signal kwamba kuna kitu ambacho mbele sio kizuri. Na hiyo sign anaweza akaionyesha kwa njia ya ndoto kwamba wake up. Kama mfano ambao nimetoka, ushuhuda ambao nimetoka kuwapa huyu wa jamaa aliyelala, ameambiwa kabisa kwamba wewe utakuwa kwenye hii nafasi, lakini akalala akaota, akaona anatolewa kwenye ile nafasi. Mungu alimpa signal kwamba we, hiyo position kama unataka kuimiliki, imiliki vizuri, ina vita ndani yake. Kuna watu wamekuwa wakilala wakiota wanalishwa vyakula, na kweli ukiangalia hawa watu wamekuwa ni watu ambao wanasumbuliwa sana na magonjwa, na akiamka kweli anahisi ameshiba. Unajua nini kimeingia kwenye tumbo lako au kwenye mwili wako? Hicho ambacho ulikuwa unakula hicho, unajua nini kimeingia kwenye mwili wako? Lakini you can take it easy. Sema kawaida tu. Sawa, ni kawaida. Angalia watu ambao wanachukulia hizi ndoto kawaida, maisha yao kwenye uhalisia wa mwilini huwa hayaendi, hayasogei hata kidogo. Na anaweza akawa anamlaumu Mungu, anasema mbona anasali sana? Sawa, unasali sana, lakini Mungu anakupa sign Wewe tu hutaki kumuelewa. Anakupa sign kweli kwamba ndio una struggle, lakini kuna kitu hakiko sawa. Anakupa sign. Unalala unaota kwenye vijiji ulivyotoka zamani, lakini kwenye uhalisia wa mwilini mambo yako hayaendi. Kwa nini anakukumbusha sehemu uliyotoka? Anakuonesha kabisa kwamba bana, kuna kitu kinakurudisha nyuma. Ndio maana unapewa memory ya kurudi nyuma. Utaki tu kuelewa kwamba unajua, wakati mwingine tusikimbilie kutafuta maana ya ndoto. Na hapo ndipo watu wengi ambapo huwa wanakosea. Nakwambia nimeota hivi, nimeota hivi na hivi na hivi. Hii ndoto ina maana gani? Wewe ukiota, ingia kwenye sala. Kama ni jambo jema, mwambie Mungu hili jambo nataka liwe jema. Kama jambo hili ni baya, Mungu hili jambo mimi silitaki, ninaomba uingilie kati, kwa sababu umenipa hii signal. Basi Mungu nakushukuru. Kama ni jema it's okay, nalipokea. Lakini kama ni baya, Mungu hili silitaki. Mama mmoja alikuwa ananiambia, William, siku moja nimelala nikaota mume wangu amepata ajali. Na kweli baada ya siku mbili alikuwa anasafiri. Kwa sababu mume wangu nikimwambia saa ingine ananichukulia poa. Sikutaka kumwambia kwamba nimeota nikiona unapata ajali. Ila tu nilitumia lugha ya kawaida nikamwambia hiyo safari unayoiendea sio nzuri. Kwa sababu nilijua kabisa kwamba nikimwambia kwamba nimelala nikaona unapata changamoto, nimelala nikaota nikaona unapata changamoto, angenitukana kama ambavyo amezoea kunitukana kwamba wewe naye na mandoto ndoto yako, toka hapa. Kwa hiyo nikatumia tu lugha ya kawaida kumwambia nimeona kitu ambacho sio sawa. Mwamba akasema, wanawake mna mambo mengi sana nyie. Ananiambia kweli, baada ya zile siku kadhaa mimi nimesali, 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 nimesali. Kweli gari alilokuwa anasafiria alikuwa anaendeshwa na dereva kwa kutumia gari ofisini kwake. Amefika mahali wakapata ajali. Mpaka leo ile ajali ilimsababishia ameparalyze. Ameshindwa kunyanyuka mpaka leo. Lakini ile ajali ilikuwa inamuua kwa sababu iliua dereva wake. Ameonyeshwa kabisa kwamba usiende. Akaenda. Kama unataka kulazimisha, umeshirikishwa, kwa nini usichukue uamuzi wa kusali? Mwambie Mungu, kweli kama hiki kitu kimetegwa mahali fulani, naomba uingilie kati. Unachukulia tu poa. No. Sio kila ndoto ni ndoto ya kupuuzia. Zingine huwa zina maana kabisa. Zina maana kabisa. Angalia Farao. Siku moja amelala akaota ndoto. Kwenye ndoto akaona ng'ombe 7 walionona na ng'ombe 7 waliokonda. Akashangaa kuona ng'ombe waliokonda wale 7 wanawameza hawa ng'ombe 8, hawa ng'ombe 7 walionona. Akashtuka, akalala tena akaota ndoto. Akaona mabua 7 yaliyonona na mabua 7 yaliyokonda. Akashangaa yale mabua 7 yaliyonyauka yanayatafuna au yanayameza haya mabua 7 yaliyochanua. Hilo jambo likamshangaza. Aliposhtuka kutoka kwenye ndoto akakosa amani. Alichofanya, akaita wachawi, akawaita wenye maarifa, akawaita wenye akili, akawaita wale wataalamu wote waliokuwa wanamzunguka. Akawaambia sasa, akawahadithia ndoto aliyoota. Akamwambia nimeota 1, 2, 3. Hii ndoto ina maana gani? Wakashindwa. Kwa sababu ulikuwa ni muda ambao Mungu anataka Yusufu ainuke. Kwa sababu ni majira ambayo ya Yusufu yalikuwa yameinuka. Mtu mmoja akasema, aha, nilipokuwa gerezani kuna kijana mmoja Mwibrania, siku moja nilala nikaota ndoto, lakini yule kijana wa Kibrania alitafasiri ile ndoto.
Na alivyotafasiri ndivyo ilivyokuwa. Farao akasema, muiteni, yuko wapi? Yuko gerezani, mfateni huko. Yusufu akaitwa akaja. Farao na ufalme wake na nguvu zake akamweleza Yusufu, akamwambia, sikia, nimeota ndoto hii. Yusufu akamwambia, ndoto uliyoota ni moja na ina maana moja. Hayo mabua saba na hao ng'ombe saba ni ndoto hii moja. Akamwambia, sasa sikiliza, kuna miaka 7 ya shibe inakuja na kuna miaka 7 ya njaa inakuja. Niwaulize, hiyo miaka 7 ya shibe ilitokea au haikutokea? Hiyo miaka 7 ya njaa kwenye taifa la Misri ilitokea au haikutokea? Picha ameonyeshwa tayari kwamba kuna signal tayari. Halafu Yusufu akatoa ushauri akamwambia, sasa sikiliza, mtafute mtu mwenye hekima na akili, ili kwamba ile miaka ya mavuno apatikane mtu atakayesimamia mavuno vizuri, ili kusudi ile miaka itakayokuja ya njaa ikute kwamba hii miaka ya shibe ulitafuta chakula ukakitunza, ili watu wako wasije wakapata shida kama mataifa mengine. Yusufu ikawa ndo nafasi yake ya kutoka. Farao akasema, simtafuti mtu mwingine tofauti na wewe, nakupa nafasi ya wewe kuwa waziri mkuu kwenye nchi. Farao hakupuuzia ndoto. Wewe kama baba au kama mama, unaweza ukawa unaota ndoto juu ya watoto wako, unaweza ukawa unaota ndoto juu ya mipango na miradi yako ulionayo, unaweza ukawa unaota ndoto juu ya kazi yako au kampuni yako. Ni kama Mungu anakupa tu signal kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini kwa sababu inawezekana uko kwenye nafasi nzuri serikalini, au una pesa za kutosha, au una miradi ya kutosha, unaweza ukachukulia hizi ndoto wanaotaga tu wale ambao hawana kipato. Kwa sababu unajua kabisa una miundombinu mizuri ya kupata pesa, una miundombinu mizuri ya kibinadamu ambayo umeiweka, unaona ni kawaida. Lakini Mungu amekupa signal mapema kwamba pamoja na kwamba una makampuni haya, kuna moja mbili tatu kinaweza kikatokea kwenye makampuni yako. Tafuta namna ya kutafuta. Unachukulia tu poa. Ukidharau ndoto yako, Herode atakudhuru. Ukiipuuza ndoto yako, Herode atakudhuru. Yosefu hakudharau, hakupuuza ndoto aliyoota. Unaweza ukaniambia, bana, mimi kweli ndoto huwa naota, lakini nikiamka asubuhi sikumbuki nilichoota, ila nachojua tu kwamba usiku nilala nikaota, ila asubuhi nimeamka nimesahau. Watu wa aina hiyo wapo. Umeota lakini asubuhi shetani anafuta ile memory kabisa. Kama ni ndoto mbaya anaifuta kabisa ili usikumbuke, kwa sababu anajua ukikumbuka unaweza ukaingia kwenye sala na Mungu akakuonesha tafasiri ya kile ulichokuwa unakiona ukiwa kwenye ndoto. No, usipuuzie, kwa sababu unaweza ukapuuzia ikakuletea madhara. Wewe unalala unaota kabisa, unaona watu wanakumwagia maji machafu, lakini huku nje kweli unaona jina lako linachafuliwa ovyo ovyo tu. Lakini Mungu alikuonesha signal kwamba kuna kauchafu kako mahali fulani. Unalala unaota unapita sehemu chafu inanuka kabisa, uvundo. Kwenye uhalisia wa mwilini unakuta kweli unanuka kwenye baadhi ya maeneo, mbele ya watu, mbele ya wafadhili, mbele ya wafanyakazi wenzako, mbele ya ofisi, wapi.
Unatoa harufu, unachukiwa tu. It's like kila anayekusogelea ana sense kitu kibaya kutoka kwako. Lakini Mungu amekuonesha kwamba Herode amekuangamiza kwenye eneo fulani, but you take it easy. Ukilala umeota mandoto ambayo hauyaelewi, mwambie Mungu, ingia kazini. Mimi huwa napata nafasi ya kushiriki karibia kila siku misa za asubuhi, na so far huwa sihangaiki kutafuta tafasiri ya ndoto nilizoota. Ninachokifanya, kila ndoto ambayo naota nikishiriki misa ya asubuhi, huwa namwambia Mungu, kuna ndoto usiku nimeota, hii kitu haiko poa. Kama ni yako it's okay, lakini kama sio ya kwako, ninaomba kupitia adhimisho hili la ibada ya misa takatifu ufanye jambo. Hii damu takatifu inayomwagika hapa altareni muda huu imwagike kwenye eneo na mazingira ambayo niliota hii ndoto. Na saa ingine namwambia Mungu, hawa wanaonitafuta kupitia hii ndoto, hiki walichokipanga kiwarudie wao. Kuna watu wanarithishwa uchawi kupitia ndoto. Kweli akiamka anapata hamu ya kuwa mganga. Kweli usiku akiota anaona kabisa anakabidhiwa vifaa, vitendea kazi, vitendea kazi, vitendea kazi. Baada ya hapo kweli tabia za huyu mtu kwenye ulimwengu wa mwili zinaelekea huko. Alikuwa ananiambia dada moja wa Mwanza, alipoolewa alijifungua watoto wawili, mtoto wa kwanza na baadaye mtoto wa pili. Baada ya pale alipata mimba kama mimba 7 na zote zikatoka. Mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Yaani kila zikifikisha miezi 6, ikifika tu ile miezi 6, yule dada alikuwa anaota ndoto. Na akiota ndoto kwenye picha anakuja mama mkwe wake. Kwa sababu kwenye ndoto shetani, kama ni ndoto ya shetani, shetani anaweza akatumia viumbe au watu unaofahamu au sio wafahamu. So ilipokuwa ikifika tu hiyo miezi 6, alikuwa akilala anaota ndoto. Sasa kwenye ndoto anaona kabisa huyo mama mkwe wake anakuja anamnyang'anya mtoto kutoka tumboni kwa nguvu. Mapigano yanafanyika kwa njia ya ndoto. Yule mama anamkatalia mtoto wangu, anasema mtoto wangu huwezi ukamchukua, huwezi ukamchukua mtoto wangu. Yaani wanakuwa na mapigano kabisa kwenye ndoto. Baada ya hapo akishtuka kwenye ndoto anasikia tumbo linauma sana. Akiamka anakuta ana bleed. Baadaye anakuja kurealize kwamba mimba imetoka. Yaani majira yale yale. Kwa alivyokuwa ananiambia hii scenario nikasema okay, sawa. Kaambia basi tutasali pamoja. Tukaanza kusali. Kaambia ukipata mimba tu niambie. Nilipopata mimba akaniambia, sema okay sawa. Andaa mazingira, tafuta sadaka, mtafute padre. Nenda utoe sadaka. Alafu bariki hiyo mimba yako. Mwambie padre bariki hiyo mimba. Alafu sisi tuendelee kusali.
Ambia kaka William, nimefanya hivyo mpaka nimekata tamaa. Nikamwambia hii usikate tamaa. Alafu hapo katikati baada ya hizo mimba kutoka, kukawa na msuguano wa kutosha sana kati yake na mume wake. Alafu na ndugu akaingilia katikati hapo. Mama mkwe kabisa ndo alikuwa hataki hata kusikia habari zake. Kaambia okay, sawa, tuendelee. Tukaenda. Katafuta sadaka yake, akamtafuta padre, padre akambariki. Baada ya hapo tukaendelea kusali, tukaendelea kusali, tukaendelea kusali, tukaendelea kusali. Akiwa na mashaka sana. Ilipofika miezi 5 akawa na mashaka sana, kwa sababu ikifika tu mwezi wa 6 ni kama alishatengeneza hofu kwamba hii ndo huwa miezi ya maangamizi kwenye maisha yangu. Kwa ilipofika ile miezi akawa na mashaka sana, alafu akawa tena anakutana na vita kazini. Akasema hapa itakuwaje? Nyumbani ana vita, kazini ana vita, na alichokibeba kina vita ndani. Kaambia wala usiogope. Imefika inaelekea kwenda miezi 6, mwanaume akahama nyumbani. Ana gorofa lao amejenga zuri kabisa. Akahama. Hawaelewani kabisa. Okay, ngame wewe tuendelee. Kazini ana cheo chake. Sasa alikuwa anatafutwa. Siku moja kuna document alikuwa na saini za serikali. Wakatafuta CCTV camera ambazo zinapiga picha wakati anasaini zile documents. Kumbe hajui kule ofisini wamemwekea kamera ambazo zinapiga picha zile documents. Baada ya muda wakaprint zile documents alizokuwa na sign, na ni nyaraka za serikali, wakazirelease kwenye mitandao ya kijamii ambazo ni official, ambazo hazitakiwi kuonekana mahali kokote. Tafasiri yake nini? Kwamba serikali ikiona hicho ni kwamba wewe sio mwaminifu, utolewe kwenye hiyo position. Hilo likatoka. Huku mimba ndo hivyo. Mwezi wa 6 mwaka jana hiyo, mwezi wa 6 ukafika. Ulipofika mwezi wa 6 akasema, kaka, mi naomba mwezi mzima mi sitalala. Sasa nikilala tu nitaota ndoto afu yatatokea kutokea. Ngambia no, kama unamwamini Mungu na tunaendelea kusali, we lala dadangu. Sema no, siwezi. It's better nisali rosari mpaka asubuhi kwa mwezi mzima. Kaambia wewe ni mjamzito unahitaji kupumzika. Maskini wa Mungu. Anaweza akapiga hata simu saa 7 bila kujali anayempigia ni nani. Lakini anyway, unaamua tu pokee, msikilize hivyo. Ikapita. Ilipopita kwafika mwezi wa 7. Watesi wakaona amevuka. Kazini Mungu akasimama. Unajua kuna mazingira unaweza ukategewa alafu ukavuka bila kuelewa kwamba yani imetokea tokeaje. Lakini neema ya Mungu inakuwa inakuvusha tu. Ulinzi wa Mungu unakuwa unakuvusha kwa mazingira kama hayo. Basi Mungu akamsaidia akavuka. Wale watoto waliokuwa wamepata wa kwanza walikuwa ni watoto wa kike. Huu ujauzito Mungu akamsaidia akajifungua mtoto wa kiume. Alafu mtesi wake sasa aliyekuwa anatengeneza yale mazingira lakini anayatengeneza kwa njia ya ndoto, kaja akamwambia huyo mtoto hatafikisha hata miezi 6. Kaambia dada yangu usijali, hiyo ni vita ya maneno. Vita ya ndoto tumeishinda, Amekuja kwenye vita ya maneno. Unajua kuna baadhi ya ndugu, mtoto wako akiwa mchanga hutakiwi kabisa hata kuwaonesha. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuabudu Yesu Ekaristi. Tuishie hapa.